Kama sio zenyewe na kweli hatujathibitisha, ingekuwa tu kesho ili watu wasiendelee kuongea.
Lakini angekuwa mtu mwingine angereact vibaya, au walovujisha tutawapeleka katika sheria. No, no, it's very simple. Mimi sina uhakika kama ni jezi za Simba.
Walikuwa ni watu muhimu sana kwenye kikosi kipindi ambacho walikuwa na Simba, miaka waliocheza ni mingi. Kwa nini walichelewesha kuaga?
Mchezaji yeyote ana opt kuondoka Simba kwenda Yanga, anayetoka Yanga kwenda Simba, sifa ya legend anaipoteza kwenye club. Kwa hiyo kati ya Jonas Mkude na John Raphael Bocco, Bocco anastahili kuaga kwa heshima na sio Mkude.
Ni misimu miwili imetamatika ama imepita tangu John Raphael Bocco pamoja na Jonas Mkude kutokuwa ndani ya familia ya klabu ya Simba. Hatimaye kwa siku ya jana, kupitia kwa meneja wa mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ally, ametangaza rasmi kwamba John Raphael Bocco pamoja na Jonas Mkude wataagwa kwenye Simba Day ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 10. Na lakini pia aliongezea kwa kusema kwamba uzinduzi wa jezi umepelekwa mbele baada ya sakata la kuvuja kwa jezi hizo ambazo bado Simba wenyewe hawajathibitisha kwamba ni za kwao ama si za kwao. Maoni yako ni yapi? Karibu mtazamaji wa FGA TV ndani ya kipindi cha kupendwa cha Sport Recap, na mimi ni Neema Kayugwa, lakini kama ilivyo kawaida Kiepo Benedicto yuko hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi zaidi. Ilikuwa ni wakati sahihi kwa Simba kumwaga John Bocco pamoja na Mkude kwenye Simba Day ya mwaka huu, ama walichelewa kufanya hivyo? Yuko hapa kwa ajili ya kukujuza. Lakini kupelekwa mbele kwa uzinduzi wa jezi, madhara yatakuwa ni yapi, ama Simba wameona nini? Yuko hapa kwa ajili ya kukujuza hayo yote. Tunarudi muda si mrefu. Tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV, na hapa ni upande wa kitaifa. Leo tunaenda kuangazia kama nilivyokujuza klabu ya Simba kupeleka mbele uzinduzi wa jezi zao, lakini Jonas Mkude pamoja na John Raphael Bocco kuagwa rasmi siku ya Simba Day tarehe 10. Kiepo, habari yako?
Salama tu, kwema.
Mambo yanaendelea kwenda kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania bara na tunayaona.
Yeah, of course, mambo ni mengi, muda ni mchache, watu wanakimbizana sana, watu wako busy sana.
Kabisa.
Yeah.
Yeah. Kwa kuhusiana na Simba, kwanza tuanzie kwenye kuvuja kwa jezi ambazo bado wenyewe hawajathibitisha kwamba ni zao, lakini tuangalie kwanza hili swala la kuvuja kwa jezi.
Yeah.
Ni tuseme management, uongozi mzima wa Simba, kuna watu ambao hawako makini kwenye kutunza siri za klabu, ama wenyewe tu tuseme kuna mtu ambaye hapendi maendeleo ya Simba kama ambavyo watu wengine wanasema kwenye swala la kuvuja kwa jezi, kwa hizi jezi, lakini kwenye kupeleka mbele sasa uzinduzi wa jezi hizo.
Kwanza mimi sina uhakika kama jezi za Simba zimevuja.
Ndo zile zilizoonekana mtandaoni
Sasa nani ana uhakika kama ni jezi za Simba?
tu, watu wanaongea na wanasema, lakini wenyewe
Zile jezi zina barcode ya mwenye kampuni ambaye ni Gerald. Hazina barcode.
hazijaonekana,
Sasa nitasemaje kama ni jezi za Simba?
lakini wanaangalia nembo.
What if nikisema ni AI ndo ambaye imetengeneza zile jezi?
Mambo ni mengi.
So kuna maswali lazima nitajiuliza. Mimi siku ambayo nitaamini zile ni jezi za Simba, siku ambayo watazindua na nitapoziona kwamba ni jezi za Simba, then nitasema yes, hizi ni jezi za Simba, hizi ni mbaya, hizi ni nzuri. Yeah. Kwa mimi siungani na watu ambao na sijaona kama iko haja ya kuipush agenda. Mara nyingi huwa nakasirika sana nikiona watu wanapush agenda ambazo hazina maana. Alafu baadaye hata viongozi wanalaumu pia. Nilipenda reaction ya Ahmed Ally jana wakati anajibia swala la jezi ambazo zimevuja. Yeye anasema kwamba hajaziona jezi. Na yeye anaziona hizo mtandaoni ambazo zimevuja. Na yeye afahamu kama ni jezi za Simba. That is nice. Lakini angekuwa mtu mwingine angereact vibaya, au walovujisha tutawapeleka katika sheria. No, no, it's very simple. Mimi sina uhakika kama ni jezi za Simba. Kwa hiyo nitareact vipi vibaya? So actually mimi nitasimama na baadhi ya watu ambao wanaamini zile sio jezi za Simba. Kwa hiyo nastaki kuamini Simba amepeleka mbele tarehe kwa sababu ya kuvuja kwa jezi. Nina uhakika zile sio jezi za Simba. Yeah.
Kama zilikuwa sio jezi zao, kipi ambacho kimepelekea sasa kupelekwa mbele? Ilikuwa ni siku ya kesho watu kujua sasa Simba ataenda na uzi gani kwenye msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara, lakini tarehe imesogezwa mbele mpaka tarehe 31.
Yeah.
Ukiangalia kuna siku kama mbili tu hapo. Sasa kipi kimesababisha kama sio zenyewe na kweli hatujathibitisha, ingekuwa tu kesho ili watu wasiendelee kuongea.
Kuna mambo mengi. Kumbuka Yanga ametangaza jezi pia.
Wengine unajua Yanga wamefanya fujo nyingi sana hapa mjini. Ukiangalia peji ile ya Yanga imechafuka jezi mpya, yani maybe pia kitengo cha habari kilikuwa hakijafikia nafasi kubwa ya kuandaa picha na matukio mengine, wameona wasogeze mbele, lakini maybe mzigo umechelewa kufika, hujafika, ndio wameshasema mzigo umefika, lakini maybe kuna design wanataka kuiongeza. So vitu vingi ambavyo vinachangia, mimi na wewe hatufahamu sababu halisi ambayo inafanya hii zoezi lipelekwe mbele, lakini ni hasara kubwa kwa klabu kwa sababu wao wanafanya tamasha tarehe 10. Kwa nilitarajia ni mapema sana jezi zingepatikana ili iwe rahisi kwa mashabiki kuzipata, so inakuwa ni hasara katika upande huo. Yeah.
Lakini vipi kwa wale ambao walinunua tiketi kwa ajili ya siku ya kesho?
Kwa ajili ya siku ya of course wana namna nzuri ya kucompensate. Ni la jambo ni la kwao, kwa wao wanaweza wakasema wafanye nini.
Okay.
Yeah.
Tukiachana na hiyo ya kuvuja kwa jezi lakini kupelekwa mbele kwa siku ya uzinduzi, ukiangalia pia Jonas Mkude pamoja na John Raphael Bocco kwenda kuagwa sasa kwenye Simba Day. Walikuwa ni watu muhimu sana kwenye kikosi kipindi ambacho walikuwa na Simba, miaka waliocheza ni mingi. Kwa nini walichelewesha kuaga
Kati ya Jonas Mkude na John Raphael Bocco, anastahili kuagwa kwa heshima na John Raphael Bocco peke yake ndani ya Simba.
ndani ya Simba?
Nitakwambia kwa nini. Unajua tafsiri ya neno legend tunaiharibu sana kwenye mpira duniani. Na hii nitaizungumza very serious. Duniani sifa ya kwanza ya legend ni kuwa royal na klabu yake. Na ndio maana ukienda katika vilabu mbalimbali leo hii tunamzungumza Cristiano Ronaldo, wakati ana opt kurejea England alikuwa anaweza kucheza klabu nyingine yoyote tofauti na Manchester. Kwa nini alikubali kurejea Manchester, sio Manchester City ambao pia walikuwa wanamhitaji? Royalty ambayo alikuwa nayo. Sijui umenielewa. Leo hii Real Madrid anamuita Cristiano Ronaldo ni legend. Hutaki kusikia hata sehemu moja anahusikana na Barcelona. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Leo hii tunamzungumza mtu kama Rooney ambaye katika uwezo wake wakati ana opt kwenda Everton, alikuwa anaweza kwenda kucheza Manchester City, kwenda kucheza Chelsea, kwenda kucheza Arsenal.
Yeah.
Kwa nini aliopt kwenda kucheza kwenye klabu nyingine? Sijui kama unanielewa. So hii neno legend tunalitumia vibaya sana. Mimi najaribu kufikiria kama mchezaji hakuwa loyal, kwa nini tumuite legend wakati loyalty ilikuwa imekufa? Sijui unanielewa?
Yeah.
So hawa wachezaji ambao waliopt kuondoka Simba kwenda Yanga au Simba kutoka Yanga kwenda Simba, wameshaondoa ile sifa ya wao kuwa legend wa club, kwa sababu kama ulikuwa huna loyalty hiyo ya wewe kukubali kwamba it is over, siwezi kuivaa nembo ya timu mpinzani wangu wa karibu, una sifa gani ya kurudi tena kwenye club tukakupa heshima? Sijui unanielewa Neema? Yeah, kwa hiyo haya ni maneno magumu, lakini huo ndio ukweli kwenye mpira duniani.
Nakuelewa.
Someone is supposed to be a legend pale ambapo anakuwa royal na nembo ya club na sio vinginevyo. Kama unanielewa?
Nakuelewa.
Yeah. Kwa kinachobakia huku sisi kwetu ni kaunafiki tu kwa kusema watatuonaje, lakini sio watatuonaje.
Yeah.
Wenzetu duniani tunaposema wewe ni legend, mara nyingi wanakuwa very sensitive na nembo ya club ya timu pinzani.
Yeah.
Leo hii unapomzungumza mtu kama Lionel Messi, namna ambavyo anaikwepa nembo ya Real Madrid, Yesu unasema this is a legend. Lakini sio tuseme huko hatujafika, tumefika. Jonas Mkude alikuwa anaweza kucheza klabu nyingine yoyote zaidi ya Yanga hapa Tanzania. Azam ilikuwepo, Singida Black Stars ilikuwepo, still angetunza ile sifa yake ya kuwa legend.
Heshima.
Kwa hiyo mimi najaribu kusema na watu wajaribu kunielewa, kama watanielewa sawa. Mchezaji yoyote ana opt kuondoka Simba kwenda Yanga, anayetoka Yanga kwenda Simba, sifa ya legend anaipoteza kwenye club. Kwa hiyo kati ya Jonas Mkude na John Raphael Bocco, Bocco anastahili kuaga kwa heshima na sio Mkude.
Kiepo amechagua kwa kusema Bocco ndo ambaye anastahili kwa wachezaji wote ambao wamepita Simba kwa muda mrefu.
Yeah.
Anastahili yeye kuagwa kutokana na scenario ambayo ipo kati ya Simba na Yanga. Ni upinzani ambao wamejiwekea hata kutouziana wachezaji. Tunatamatisha hivyo kwenye upande wa kitaifa, na hapa tulikuwa tunaizungumzia klabu ya Simba kuwaaga John Raphael Bocco pamoja na Jonas Mkude siku ya Simba.
Iliyopita ilifunika kinoma noma. Hii sasa kila mtu yuko tayari.
Huwa inafana sana. Yes.
Huwa tunafurahi kwa pamoja tukiwa na dada zetu na kaka zetu.
Ninaisubiri kwa hamu sana.
Naisubiri kwa hamu sana.
Naisubiri kwa hamu sana.
Nilijuta sana kuikosa iliyopita, lakini hii Da!
Nashindwa kuelezea kwa kweli.
Kila mtu kapania eh? Usiumize kichwa, kila unachokiwaza kitakuwepo.
Tumengoja siku ifike, tutakuwa na burudani nyingi sana. Kama mnavyojua, tutakuwa na burudani za kucheza, zipo burudani za kuigiza, zipo burudani za watoto kuimba, lakini pia zipo burudani za maigizo. Kwa hiyo tumengoja siku ifike vizuri, watoto waje kuonyesha vipaji vyao.
Wenyewe sasa wamepania hao mpaka basi.
Kwenye mahafali yangu, kwenye graduation yangu, nimewambia baba na mama wafika mapema sana siku hiyo.
Tulia, hiyo siku nitakuwa na furaha, nitakuwa na vibe kinoma noma.
Siku dada yangu alipomaliza shule nilimwonea wivu sana, ila huu ni muda wangu wa kujitamba, nitawakera.
Sasa umebaki wewe tu kujiandaa na mahafali ya darasa la saba shule ya msingi na awali Fountain Gate Dodoma. Ah, unakosaje pati la kitajiri ndani ya Fountain Gate Arena Dodoma?